Hujambo, karibu tena kwa darasa lingine la Kiswahili. Today we are going to talk about words that will help you speak Swahili like a native. You know, these words are the joining ones. You might be having very nice words in Kiswahili and you want to join them to form a very nice sentence. Unfortunately, you don't have those beautiful words to join them. Here, you will learn them today. Let's start. The first one, mithili ya. Mithili ya. This word is used to liken one thing to another. You can say, Omar alicheza mithili ya Messi. Omar alicheza mithili ya Messi. Omar played like Messi. Sawa. Another example, mimi ni mrefu mithili ya twiga. I am as tall as giraffe. Mimi ni mrefu mithili ya twiga. Another word that is a synonym of mithili ya is kama. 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 Sawa. You can discourage a bad behavior by saying unakula kama fisi. Unakula kama fisi. You are eating like a hyena. Unakula kama fisi. The second word, pamoja na. Pamoja na. Pamoja means together. Na is with. So, pamoja na is together with. Sawa. Tulicheza pamoja na mtoto wa rais. Tulicheza pamoja na mtoto wa rais. We played together with the president's child. Sawa. The third word, kwa ajili ya. Kwa ajili ya or kwa sababu ya. Mama alipika chakula kwa sababu ya wageni. Mama alipika chakula kwa sababu ya wageni. Mother cooked food because of the visitors. Mtoto alilia kwa sababu ya njaa. Mtoto alilia kwa sababu ya njaa. And the child cried because of hunger. Kwa niaba ya. Kwa niaba ya. On behalf of. Utingo aliendesha gari kwa niaba ya dereva. Utingo aliendesha gari kwa niaba ya dereva. Alicheza kwa niaba yangu. Alicheza kwa niaba yangu. Alicheza kwa niaba yangu. Kiranja aliongea kwa niaba ya mwalimu. Kiranja aliongea kwa niaba ya mwalimu. Sawa. Badala ya. Badala ya. Aliketi badala ya kusimama. Maybe you went to a hotel. You went to a hotel, then the waiter brought for you apple juice instead of mango juice. You can tell him or her, umeniletea juisi ya tufaha badala ya juisi ya embe. Umeniletea juisi ya tufaha badala ya juisi ya embe. Sawa? Tulipewa soda badala ya maji. Tulipewa soda badala ya maji. You are given soda instead of water. Kati ya, kati ya. Kati ya sungura na kobe, nani mwerevu? Kati ya sungura na kobe, nani mwerevu? Who is clever between hare and tortoise? Dhidi ya, dhidi ya, against, against. Sawa, against. Not the against yani in contrary, but against, against something. Timu ya Chelsea ilicheza dhidi ya timu ya Arsenali. Chelsea team played against Arsenal team. Kulingana na, kulingana na, according to, according to. Kulingana na utafiti, unafaa kulala mapema ili uamke mapema. Kulingana na utafiti, unafaa kulala mapema ili uamke mapema. Sawa. Hatimaye, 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 hatimaye timu ya Liverpool iliweza kushinda kikombe baada ya miaka 30 ya kusubiri. Hatimaye darasa letu limekwisha. Hatimaye darasa letu limekwisha.
If you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly click the subscribe button, turn on the notification bell so that you don't miss any of my lessons. Sawa sawa, kwa heri. Kuwa na siku njema. Kuwa na siku njema. Baki salama.